Huyu katibu wa Manyara anaitwa Khairallah. Amenikumbusha jambo kwamba angependa niliseme. Nikamwambia huwezi kusema yote, maana mengi mimi na Sheikh Daudi, lakini huwezi kusema yote. Lakini moja katika karama zake ni siku moja nimesoma, baada ya kusoma kwa saa 8 8 9 hivi, nimeagana naye, kabla ngoja niende kwa Mdoro. Akaniambia basi nenda. Nikateremka kule kwa Duli, kuna kupita katika ule mto uliosema mimi unaitwa mto Kole. Nikaukuta maji ya maji, lakini wakati wa kwenda ulikuwa mkavu, ulikuwa hauna maji. Na ukivuka pale kwa Duli unakutana na mji unaitwa Dodoma. Wanalima sana mipunga kipindi hicho. Pana mbu sana mahali hapo. Basi nikaona sasa itakuwa ile rudi tena nyuma hivyo, nipite hapa makaburini, nipite hivi, itakuwa sehemu ndefu. Kwa sababu nilikuwa kijana, nikaona hapa naweza nikaruka hapa. Na mimi zamani nilikuwa nacheza mpira nini, nikajua hapa naweza kuruka hapa. Kuruka nikakanyaga kwenye yale majani kama miwa yale. Ngugu. Kumbe ile haina nguvu, imeliwa na yale maji ba. Ikaporomoka ndani ya maji. Alafu maji yana nguvu. Imenyesha huko juu mvua kubwa sana. Lakini nikajitahidi mpaka nikakurupuka nikatoka. Nikajua vitabu vyangu vitakuwa sina vitabu tena. Itakuwa tena labda mzee wangu anunulie vitabu. Maana mzee alikuwa na vitabu vingi babangu. Kwa hiyo nachomoa tu kwenye kabati, nakuja kusoma nachomoa. Hata mimi Haju Talibina ya kwa ile makatai ndio nilosomea mimi. Ilikuwa ni ya kwake lakini la ajabu kitabu hakikuingia hata tone moja. Na wakati mimi niingizwa katika maji mpaka ndani kabisa kaibuliwa. Nilipoibuliwa ndio nikapata fahamu ya kuruka upande wa pili. Kitabu hakupata maji wala havikuroa vile vitabu kabisa, vikavu vile vile vilivyotoka navyo pale kwa Sheikh. Angalia mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zilikuwa ni karama za Sheikh Daud. Umeelewa vizuri eh? Wallahu waliyu tawfiq.
Jamani, nafikiri kama nilivyosema tumepata faida, tujapata faida.